Hujambo, karibu Mpenja TV ikiwa asubuhi sana tukikusomea vichwa vya magazeti. Leo niko na Mama Boko, shabiki maarufu kabisa wa Simba. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Karibu tusome magazeti na Mama Boko, na hapa tunayo gazeti la Championi la Jumatano pamoja na Mwanaspoti kwa upande wa Mama Boko. Kwema?
Kwema za asubuhi.
Mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Shikamoo.
Maaba.
Umetokea wapi Mama Boko? Tumekutana hapa. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nimetokea kwangu kule Midizini.
Midizini. Safari ilikuwa inaelekea wapi?
Nakuja huku sokoni.
Okay, sawa. Gazeti la Mwanaspoti linasemaje leo? Tuanze na habari ya juu kabisa.
Habari ya juu ya Mwanaspoti ni urais wa Yanga. Ni jeuri ya pesa rekodi. Wazito sita waviziana, wapambe waanza harakati kimya kimya.
Wavizia. Yanga wanamtafuta rais sasa hivi, wanataka rais, na hapa inasemekana ni jeuri ya pesa. Niambie, unazungumziaje swala hili?
Ni kwa jeuri ya pesa. Ni lazima wampate rais, si wana pesa?
Sasa hivi watani wanawashinda kila kitu mpaka rais wanampata mwenye pesa.
Wanataka rais mwenye pesa. Yeah.
Hutaki kuongelea sana Yanga Mama Boko?
Naongea tu hata hivyo, lakini naona sipendi sana kuongelea habari ya Yanga.
Kwa nini?
Sipendi tu. Yeah.
Wewe kwa nini huipendi hivyo Yanga?
Sipendi tu kutokana na ninavyopenda timu yangu ya Simba. Sasa Yanga siipendi kweli yani.
Sawa, tusome habari nyingine hapa. Kuna habari inawahusu nyinyi wana wekundu wa Msimbazi.
Yeah. Habari.
Inasemaje? Kuna picha pia ya Mo hapo.
Habari inasema usajili. Kwanza ni Simba Sports vs Mbeya City.
Simba Sports dhidi ya Mbeya City. Ligi kuita kwa Juni 16 hii.
Benjamin Mkapa.
Unakumbuka Mbeya City alifanya nini kule kwao?
Nakumbuka ila sitaki kuongelea. Nataka tuongelee tu ya Alhamisi.
Wewe mbona unataka ongelea nini ya usajili?
Ya Alhamisi tu. Na hapa naona usajili wa kimkakati.
Ndio.
Kuna mapro 13 wapya kuchujwa kubaki watano. Habari ya Simba hiyo Sports.
Simba Sports Club, usajili wa kimkakati.
Yeah. Yeah.
Simba mnataka kumsajili nani? Mama Boko unatamani nani awepo Simba?
Hiyo siri yangu sitaki kutangaza.
Na vipi Boko mwenyewe mwanao?
Mwanangu Boko japo atakuwa nje lakini nahisi kwamba hatoweza kuwa ametoka pale Simba. Yeah.
Unatamani aendelee kuwepo.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kama za kawaida, kwanza ni kapteni nahodha wa Simba na ni mtu ambaye ameikwamua sana Simba.
Usajili huu unasemekana ni usajili wa kimkakati, yani sio usajili wa kukurupuka kurupuka tu.
Yeah.
Na hapa inaonyeshwa picha ya rais wa heshima Mohamed Dewji. Niambie unafikiria nini ukiona picha ya Dewji, lakini pia unaambiwa usajili wa kimkakati?
Anafikiria tu kama kawaida, anaona mambo mizali nimemuona huyu. Naona mambo yetu yataenda vizuri sana.
Hakuna kinachoharibika.
Yaani hamna hata kinachoharibika kwa sasa hivi. Tumesema kwamba tuna maamuzi magumu mazito, alafu kimya kimya yetu naamini kwamba huyu mtu wetu yani tutapata mambo mazuri.
Wala hampigi kelele.
Hatuna shida kwanza.
Mama Boko, nikurudishe nyuma kidogo kwenye mechi ya mtani. Wewe ulikuwepo Mwanza huyu.
Yeah.
Niambie ulikuwa na hali gani kipindi kile mtani amekufunga goli moja la Feitoto tap, afu yeye akatinga hatua ya finali, wewe ukarudi huku da.
Yaani kwa kweli hata jinsi nilivyokuwa, yani sikuelewa mpaka nafika Dar es Salaam.
Ulizimia?
Sana tu.
Ulizimia?
Yeah.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Ukazimia mpaka huku da?
Yaani baada ya kuzimia kule Mwanza, kwa kweli nilitoka pale sikutaka tena historia yoyote, nikaondoka zangu kwenda kulala. Asubuhi nilivyoamka nikapanda tu kwenye gari, sikutaka story na mtu wala nini, nilikuja kujifia tu nyumbani kwangu.
Kuja kujifia nyumbani.
Yeah.
Nyumbani nao ilikuwaje?
Nyumbani yani sikuwa na raha kabisa, nilipata homa kama siku tatu kwa sababu hata ile desire ya kutoka nje nilishindwa.
Kisa goli la Feitoto au kisa nini?
Ni hilo hilo.
Goli la Feitoto limekufanya uzimie Mama Boko?
Na nyumbani jinsi ninavyoshambuliwa na wana Yanga nyumbani kwangu, kwa kweli kama muda wa siku tatu niliumwa sana na nikashindwa kutoka ndani.
Unakosa raha Mama Boko, kisa goli la Feitoto, kisa Simba kufungwa.
Nimekosa raha kisa Simba kufungwa, sio goli la Feitoto. Ni kisa Simba kufungwa.
Ndio. Sawa. Unawaambia nini sasa Simba ambao wamekukosesha raha hii?
Mimi nawaambia tu kama vipi wajirekebishe nini na nini, japokuwa ndo kama hivyo msimu utawakataa, lakini wajitahidi tu, hata kama tukiwa katika mechi bado wao wapo, wajitahidi tu ili wafanye vizuri.
Sawa. Kuna habari pia hapo inasema wanachama, hiyo habari ya Yanga hiyo. Vipi?
Hii wanachama waijaza tena Yanga mihela.
Mihela. Hii kwenye ile nani zaidi? Wanachama wa Yanga wajaza Yanga mihela. Mama Boko vipi? Wananchi kwamba ndo wana pesa sana wanawazidi ama?
Naona wana hela.
Sasa nanyi si mjichange, mjaze mihela Simba.
Sisi hatuwezi kuiga mfumo wao. Sisi tuna mambo yetu. Kama unavyoona rais wetu anavyopanga kwamba sisi tunamsikiliza yeye na mambo yetu sisi hatutaki ile kuyatangaza tangaza eti kujitangaza kwenye magazeti, kujiandika andika.
Kwamba mna mihela.
Hatupendi.
Ila mihela mnayo.
Tunazo kama kazi.
Kujionyesha ndo hamtaki.
Hatuna sisi umbambamba wa kujitangaza tangaza.
Umbambamba manake nini?
Kujidaidai, yani kujishoshoo, kujitiatia.
Simba mambo haya hana.
Si kujitiatia.
Simba sio mbambamba.
Si hatuna
Ila kina nani ndo mbambamba?
hao Yanga wanaotaka.
Sawa, tuendelee Mama Boko kusoma gazeti lingine. Hapa si limeisha au kuna habari unataka kuzisoma?
Limeisha hapa.
Sawa, tusome gazeti la Championi hili hapa Mama Boko. Mimi hili hapa nigeye mimi nikushikie hili. Gazeti la Championi linasemaje? Championi Jumatano.
GSM ya Inasa
Ya Inusa, ya Unasa.
ya Unasa mkataba wa Stileka Mzambia.
Mbona unacheka? Haujaipenda hii habari?
Si ndio hizi habari za kujiandika andika?
Za umbambamba.
Za kujidaidai, za kujitiatia hizi taarifa.
Unaizungumziaje habari ya GSM kunasa mkataba wa striker Mzambia? Unajua Wazambia waliokuwa na balaa kina Chama.
Asizungumzii kitu, aendelee tu kumnasa huyo.
Aendelee kunasa. Alafu mwisho wa siku
Tutaona sisi tupo. Tutaona na tutasikia.
tutakutana.
Yeah.
Haya, tuendelee habari nyingine hapo.
Hapa chini mziki mpya Simba huu hapa.
Hiyo ndio unaifurahia habari ya Simba hiyo.
Mziki mpya Simba huu hapa.
Mziki mpya wa Simba huu hapa, wameonesha hapa kikosi hapa.
Huu hapa.
Miongoni mwa watu hapa kuna Mangalo, kuna Udo, kuna Fili, kuna Luis, huyu ni Miquissone huyu.
Yeah.
Vipi, hebu tukazie hapa kwa Miquissone.
Na mpole. Miquissone hapa kama kawa tu. Hapa safi sana.
Maboko una enjoy. Kuna George Mpole.
Sana. Yaani hapa safi sana. Hapa pia baridi barafu tu. Safi sana.
Unamzungumziaje George Mpole?
George Mpole mimi bwana kwa kumzungumzia kwa kweli sio siri. Nimempenda sana. Yaani sana tu, kwanza ananifurahisha. Ni mtoto maridhawa, anayejua kucheza mpira, anayejua kufunga. Yaani nimempenda sana kwa kisana, siwezi nikasema sana.
Matamanio yako unatamani acheze kweli Simba?
Sana tu, sana.
Apishane na nani pale? Boko au na nani?
Pale.
Au akicheza Mpole Boko acheze pembeni?
Yeah. Boko si unajua tena sasa hivi kasha nini?
Mwanao.
Mwanangu yeye kashakuwa, kashaitumikia sana Simba.
Ndio.
Yaani sasa hivi hata kama akisema akae pembeni sio mbaya.
Maboko sawa. Tumalizie hapa kusoma habari ya Saido Ntibazonkiza hapo. Anasema sikuondoka Yanga, sikutaka kuondoka Yanga. Isome Maboko.
Saido sikutaka kuondoka Yanga. Ila asimulia mazito na sehemu ambayo atacheza msimu ujao.
Lakini huyu Saido alihusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi nyinyi.
Sana. Alihusika.
Vipi sasa? Mbona kama hataki tena? Mbona kama anasema atacheza, ametoa timu ambayo atacheza msimu mmoja. Hao ndo Simba.
Hapo bado hatujaelewa, ni siri ya undani. Hatujaelewa bado.
Maboko, ulivyosikia Saido anaondoka Yanga ulijisikiaje?
Nilisikia raha sana.
Kwa nini?
Si nimesikia raha tu vizuri.
Wewe umefurahi yeye kuondoka Yanga?
Nimtaka tena, namtaka tu aje kwangu.
Unamtaka Saido. Kwa nini unamtaka?
Aje Simba kama ananisikia, yani namtaka aje Simba.
Kwa nini unamtaka Saido?
Anampenda tu aje achezee Simba.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Maboko, vichwa vya habari hapa vimemalizika. Tutaenda kuna habari nyingine bwana hapa. Kafu Juu kabisa huko.
Kafu wamtibulia kocha mpya Simba Mo Dewji ampiga chini.
Kuna kocha nyinyi mlikuwa mnamtaka kafu akasema hapana, huyu asiende Simba bwana. Mbona watu wanaona nani kwenye swala la kocha?
Kwani tulikuwa tunamtaka tushampata.
Ah, mmeshampata. Maboko, hizi habari za kumpata kocha mpya umezitoa wapi?
Nazo mimi kichwani nimeziota. Yeah.
Kumbe zipo kichwani. Mimi nikajua umezisoma labda.
Nimeziota zipo kichwani.
Kocha, basi nipe siri na mimi, kocha mpya ni nani?
Ah, wapi siwezi nikatoa mwaka huu. Mpaka baadaye.
Ila wewe unamjua.
Yeah.
Sawa. Maboko, tumalizie hapa. Msimu huu mmekosa makombe mawili makubwa ambayo mlikuwa mkihitaji, kombe la ligi, lakini hata kombe la FA na kombe la shirikisho kule barani Afrika mmeyakosa, mmepata kombe la Mapinduzi. Msimu huu hutosahau kitu gani wewe kama shabiki wa Simba?
Yaani msimu huu kwa kweli sitosahau yote haya. Yeah.
Yote kama yapi hayo?
Yote ya kukosa makombe yote mawili, ya kutoka, ya kutofanya vizuri wachezaji. Yaani haya yote yapo katika kichwa changu na hayatonitoka mpaka msimu mpya utakapokuja.
Sawa, Mama Boko, mimi na wewe tumeshawahi kuzungumza msimu huu huu. Uliniambia umewahi kuzimia kule uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii pia umeniambia uliwahi kuzimia pale CCM Kirumba. Msimu huu umezimia mara ngapi kisa Simba?
Kama mara 4.
Mara nne.
Yeah.
Mara ya kwanza ndio ile tuliongea kule katika mechi za ligi.
Yeah.
Mara ya pili ndio hii hapa CCM Kirumba. Mara ya tatu na nne hivi
Pale pale mara 3 Mkapa, mara 4 Mwanza.
kwa Mkapa. Mara nne Mwanza.
Yeah.
Mama Boko, unavozimia unakuwa kwenye hali gani? Unajua kama nimezimia?
Yaani ni kwamba ni timu yangu inapofanya vibaya, ni kwamba kama Mwanza timu yangu ilifanya vibaya kwa sababu nilikwenda kwa kujua kwamba tutapita. Yeah. Na nikajidai sana, nikatamba sana. Sasa kitu kama kile baadaye kikaja kikanikuta, lazima fikira zangu zinakuwa zinaruka na ninakuwa sielewi
Unakuwa macho yanakuwa yanaona hayaoni ukizimia.
chochote kwa kweli. Kwa hiyo nakuaga na hasira sana kutokana na maneno nayoongea na ushabiki nilioendea kule, ni kwamba tunaenda kupata chochote kitu, alafu baadaye inakuwa kwamba ni sisi tena tunaokuja tunafungwa. Kwa kweli huaga navurugikiwa dakika 10 tu. Yaani hata kama ninapozimia kwa kweli sijielewi. Nakuja kujielewa kama Mwanza nikuja kujielewa tu baadaye, ambapo mashabiki wenzangu wa Simba na kuna daktari mmoja ambaye alikuwa ananisaidia saidia, ndo nikaja walivonitoa, ndo nikaja nikazinduka, ndo nikaelezwa kwamba nilizimia.
Mama Boko, uone sasa hii tabu unazimia mara nne kwa mwaka.
Tabu sasa nitafanyaje? Si wananikera, michezo inakuwa mibaya. Na mimi mtu mzima ninaipenda Simba hatari. Sasa lazima niwe nimepagawa.
Kwa hiyo umejiandaa msimu ujao utazimia tena au unafikiri mambo yatakuwa bulbul?
Yaani msimu ujao nahisi watanionea hata imani, mambo yatakuwa safi.
Wale ambao wanakutania watakuonea imani.
Yaani watanionea imani hata wachezaji ambao watakao kuwepo na mpira utakavyochezwa na jinsi watakavyotufurahisha, kwa sababu tumeshateseka sana. Kwa jinsi watakavyonitufurahisha wachezaji nini, nahisi kwamba tutaenjoy sana.
Dua zako ni zipi kwa wapinzani?
Dua
Au wazimie wao?
zangu yani kwa mwakani, yani wasisubutu hata kidogo. Yeah. Yani wasisubutu hata kidogo, walichezea tilipu hii na mistake kwa sababu imefanyika. Lakini mwakani nahakikisha kwamba naongea, nahisi mambo yatakuwa safi.
Mimi nikushukuru Mama Boko.
Asante sana.
Ili gazeti nikuachie uende nalo au limeisha?
Niachie ili nikasome some nyumbani.
Maboko, ili nenda nalo, ili nenda nalo ukalisomesome nyumbani na wajukuu pia.
Sawa. Asante, asante.
Nikushukuru sana Maboko, anaenda zake bwana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Hii ni Mpenja TV. Karibu sana hapa, endelea kufuatilia habari zote. Nikujuze tunao habari njema kutoka kwa K4S Security, mabingwa wa ulinzi nyumbani Tanzania, mabingwa wa ulinzi hawa, lakini pia tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China mpaka nyumbani Tanzania kwa bei nafuu kabisa. Kadhalika tunadhaminiwa na Jason Traders. Hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa vyote vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Chama ukiwa unakwenda Mbagala, lakini ukiwa unarudi huku kutokea Mbagala pale Tazara ni upande wako wa kushoto. Yes, kuna mwarobaini mkubwa, lakini ukitazama tu utaona mbao nyingi. Basi ndo hapo umefika kwa Johnson Traders. Hawa wanayo ofa pia ya usafiri, unapelekewa mpaka unapofika wewe nyumbani kwako, basi utaletewa mzigo ambao utanunua. Lakini pia wanayo ofa ya kuwekeza kidogo kidogo, kwa kuwa kuna ugumu wa kupata pesa pamoja, Basi wekeza kwenye akaunti ya kampuni taratibu taratibu, kisha ikikamilika unachukua mzigo wako. Johnson Traders, they are your building solutions. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa, wanapatikana Big Bone Shelly, kama viatu ambavyo mimi pia nimevivaa vizuri kweli kweli. Wanapatikana pale Kariakoo, Big Bone Shelly, Robi Sportswear hao. Lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo mepesi aina ya XMG. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nyuma ya kamera ni mwanamke imara kama chuma, Asha Kabuga.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.